Riggy G ni kama amejaa ngori mbaya, hebu tumsikie.
And I want to tell my brother Irungu Kangata, I heard him saying that he wants to come with the Linda Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kangata has never been in Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Ol Kalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is told Senator of Murang'a to tell Irungu Kangata, asilete kiherehere Ol Kalou. It's not necessary. Let him leave the people of Ol Kalou to do their own campaign.
Now that is former Deputy President Rigathi Gachagua, who has now expressed his displeasure towards the planned political rally by Linda Mwananchi in Ol Kalou. Anasema kwamba Irungu Kangata asilete kiherehere Ol Kalou, arguing that kama Linda Mwananchi wanataka ku kampeni ya candidate mwingine, then wanaweza enda huko, but anasema kwamba he is not comfortable with the Linda Mwananchi team visiting Ol Kalou to campaign for the DCP candidate. Anasema hata yeye hajaenda Ol Kalou and therefore Irungu Kangata, mwenye ni kama ndiye anakaribisha Linda Mwananchi pale Ol Kalou, should keep off that region. What do you guys think about those sentiments?
I would say that I'm surprised at what Rigathi Gachagua has said, but I am not. And I say this as someone who has been in the opposition even before Rigathi Gachagua was impeached. I never supported him and Ruto when they were getting elected. But even when he was being impeached, because I'm a rational democratic person, I knew that system and process was flawed, and we actually spoke about against it, and we stood by him and with him. And many a times he has said things, and we have called, personally, I call him out when he says things that don't make sense, like this one he has done today. Our leader in Linda Mwananchi is Edwin Watenya Sifuna, aka Omwami, who has, by the way, publicly said that he's not going to be the reason, him and Linda Mwananchi are not going to be the reasons that come in between to agawanye kura. Not that we cannot win against Ruto, we can, but a united opposition would be the strongest bet to do this. And it's important that these things are happening now so that we start having very candid conversations as the different factions of the opposition. So when Rigathi Gachagua, you go to a presser and you address us, well, addressing Irungu Kangata for whatever reasons you have issues with Mount Kenya leaders that are joining Linda Mwananchi, because clearly from your statement, it's like you're saying kama mtu akuje DCP utadeal na yeye. We have every right to enter every region of this country, and we absolutely have no responsibility to inform anyone or go through anyone. I know the Kiambu rally, ile ili happened in Thika and Githurai, shook you because the people of Mount Kenya are actually hungry for Edwin Watenya Sifuna. It is because we have a clear agenda for Kenyans. It's because the kind of leaders we work with and by are leaders of integrity and leaders that have performed and leaders that continue to prove themselves. In the season of adversity, they have stood with the people of this country. There's no doubt about that. Linda Mwananchi is actually the movement to watch out for, and it's the movement that Kenyans want and resonate with, because Kenyans want a completely total overhaul. And that includes some of the people in the opposition, including you yourself, Rigathi Gachagua. People have issues with you. Very many times they have voiced this out. So when you go to a presser and you talk to us as if you do not have the phone number of Edwin Watenya Sifuna, you can call him as if you don't have the phone number of Irungu Kangata. Unaanza kutoa press statement hapa ukituambia ati tuache kihe. Let me tell you, sir, if we are not on the table, we are going to break the damn table. Because what you won't do is talk to the young people of this country in that condescending voice and tone, as if we do not belong or we do not have the right to participate in the electoral process of this country. One time Ruto must go.
Kama sisi wote ni one term, unatuongelesha hivyo vibaya je? Ama wewe si one term? Basi kama unataka kusaidia Kasongo utuambie tu, ache kupita pita makona nyingi hapa. Ah, mimi nimejam. Kona ngori.
Hey, hello guys, kijana anatembea hapa na mimi ndio Sifuna. So guys, mi nataka kuambia watu wetu wa kule mlima, mkae chini na mfikirie kabisa, mtupatie kiongozi wa mlima, mtu mwenye atawaongelea nyinyi kama mlima. Lakini kusema ati Gachagua ndiye atakuwa anawaongelea nyinyi kama mlima, mtu mwenyewe nimekuja kugundua kumbe ako na roho mbaya. Imagine Irungu Kang'ata amekuwa akiongelea Gachagua mazuri, amekuwa anaambia Sifuna, Sifuna, hata kama unataka kuenda urais, mtu mwenye unafaa consult usisahau Wamunyoro. Lakini Wamunyoro leo Gachagua anasimama kwa media anasema kwamba ati Irungu Kang'ata asijaribu kuleta Linda Mwananchi rally pale pale Ol Kalou. Sisi kama watu wa Linda Mwananchi tumeona serikali imeinvest sana pesa nini, yani wanajaribu kumanipulate election ya kule Ol Kalou. Tunataka tukuje tulete reinforcement kwa candidate wa DCP ambaye ni Ngotho, Samuel Ngotho aweze kupita hiyo kura, kwa sababu serikali imeinvest huko. Lakini kitu yenye Gachagua anasema na roho yake mbaya, ati wewe Irungu Kang'ata, kama unataka kukuja kukampeni huku Ol Kalou, chagua candidate wa kukampenia kama ni wa UDA ama ati ni wa Jubilee ama wa candidate, lakini sio wa DCP. Nimekuja kugundua Gachagua ako na roho mbaya, na watu wa mlima mkae chini. Mimi nataka tu mkae chini, kwa sababu mahali pote watu wanasema tu Edwin Sifuna tuko na wewe, lakini sio Wamunyoro. Yaani Wamunyoro ndio shida. Gachagua, wewe punguza vile unaongea, punguza mafikirio yako na una advisors. Mimi hata nataka kusema hapa hadharani, Gachagua hana advisors. Gachagua sio kama nani Natembeya. Natembeya aliona Sifuna amechipuka, badala ya Natembeya kupigana na Sifuna, Natembeya akaunga Sifuna mkono. Lakini Gachagua akiona Irungu Kang'ata nini, jamani, wivu, jamaa roho mbaya, roho ya chuki. Gachagua, if you want us to unite and work together, Gachagua, wacha roho mbaya, wacha roho ya chuki, na hata paka tunaanza kusema kwamba we ndio umekuwa unatuma Salasya akitusi Sifuna, kwa sababu Linda Mwananchi imesema kwamba itaungana na United Opposition wafanye kazi pamoja, lakini we unasema Linda Mwananchi isikuje kukampeinia candidate wa... We kichwa yako ni mbaya Gachagua, wewe kumbavu kabisa.
Irungu Kang'ata, the governor for Murang'a, don't bring confusion in Ol Kalou. Usipeleke kiherehere yako huko. Huyo ni Rigathi Gachagua amekwambia. And I support those remarks. Do you know why? Tell me why. You keep saying, oh, you're supporting Riggy G, you are doing this and this, but you have never reached out. Again, imagine this case, you are a man. Uko na rafiki yako mwanaume, hajui bibi yako, hajui watoto wako, lakini siku moja uende umkute kwako kwa nyumba, akwambia ati nilikuja kukutembelea. Aje, yani you've not even consulted with the Methu, the one who is running nini the campaigns there. Riggy G mwenyewe na ni party leader hajaenda huko kwa sababu ijaonekana ikiwa necessary kwenda huko. Lakini wewe you've not even talked to Riggy G, you've not even talked, unaenda kukampenia candidate wa chama chake na hata hujamwambia. That is total disrespect. Hiyo hapana. Again, how would we know? How would we know as a party that unasikia IEBC inataka kucancel, kupostpone? They are literally looking for chaos to what do you call it? Orchestrate chaos ndio wa postpone wa cancel by election ya. What if hiyo Sunday you are the bait? Muende zile vitu zenyu mnaenda za Linda Mwananchi na hatuna shida nazo, askari waende wapige tear gas, mpigwe na nini, IEBC iseme ime cancel the by election za nini Ol Kalou kwa sababu ya hiyo. Wachaneni na give them peace. And if ni ukweli you support Riggy G kama venye unasemaga, you support Wamunyoro, kindly respect his words.
Do not go to Ol Kalou. Saizi Ol Kalou hawataki mtu mwingine, not unless wewe unaenda kukampenia the other people, the UDA and the Jubilee. Mtu wa DCP, hatutaki mtu ambaye wataleta waseme nyinyi ndio mmefanya election, watu wa Ol Kalou wanyimwe haki ya kupigia mbunge wao. So kindly keep off, keep off and respect the party leader, respect our party leader, respect our candidates, respect the people of Ol Kalou. Let them decide. Kama mnaenda kukampenia wengine, lakini huwezi enda kwa nyumba yenyewe bila hata kusema unaenda, bila hata ruhusa. Ah, no, that is nini. What if the government is using you as a tool to go and help them nini, so that they can find the basis to postpone and cancel the by election? No, no, no. Kaeni tu huko. I totally support that. Na kuna wengine pengine wameichukulia in another way, but the truth is kaeni tu huko, wachaneni na watu wa Ol Kalou wafanye by election zao venye iko, msiende kupeleka confusion huko.